Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji popote unapotutazama, mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu, na katika studio zetu tunaye Somo Mtoto. Somo Mtoto tumekuwa naye katika kipindi hiki cha Hubbul Halal na huwa tunadadavua mambo mbalimbali. Jambo la msingi mtazamaji ni kuombe subscribe channel yetu ili upate mengi mazuri kupitia Al Fatah TV Online. Na leo katika Hubbul Halal tutakuwa tukiangalia katika mada ya kulea mtoto wa mke aliyefariki au kulea watoto wa mke aliyefariki. Somo Mtoto.
Naam.
Leo tunaona tunagusa mada ya huruma huruma hii na wajibu.
Kuna siku tulizungumza mada ya aliyeachwa, jukumu la kulea lilienda wapi, na hivi tukapata ufafanuzi kwa Sheikh siku ile kwamba mume atakayeoa hawajibiki na watoto wa baba aliyeacha mke.
Naam. Naam. Naam.
Sasa leo tutawazungumzia hao watoto ambao hawana mama. Je, huyu mke ambaye aliolewa anawalea au ndo anaowapeleka kwa bibi yao? Kwa hiyo kidogo leo tutalizungumzia hili, angalau na sisi wanawake tujiokotee hizo thawabu mbili tatu zijaze hayo masusu yetu. Sasa upande wa swala hili wanawake wengi hawalikubali. Sijui hofu iko wapi, lakini asilimia kubwa sisi wanawake ni selfish. Rahisi mwanamme kusema mfano anaoa mwanamke ambaye ana watoto, kuwahudumia na watoto. Lakini yeye mwanamke akisikia tu mume ana watoto, mkewe kafa na hivi, yani kama inakujia taweza kweli mimi? Yani kidogo kuna utata, lakini ni vitu ambavyo vinawezekana. Hakuna mama wa kambo wote wabaya. Wapo mama wa kambo wazuri na wapo ambao watoto wamelelewa na mama wa kambo na wamekuwa vizuri na wanawathamini wale mama zao wa kambo kuliko ambavyo wangethamini shangazi au mama mkubwa au mama mdogo, kutokana na mapenzi ambayo wanawapa. Sasa sijui tutafanya vipi huu mgawanyiko wa majukumu, lakini baba anatakiwa asimame kwenye nafasi kubwa kwa sababu wale watoto ni wake. Hasa hasa ikiwa huyu mke mpya amepata nao watoto wengine. Yaani hapo lazima kuwe kuna balance. Ukisema una base upande mmoja tu kidogo, watoto wa kundi moja watajisikia vibaya. Aidha watoto ambao mama yao amefariki watajisikia kwamba au kwa sababu mama yetu kafa ndio maana tunafanywa hivi. Na ikiwa utabezi kule zaidi, utatengeneza tabaka hili la watoto ambao mama yao yupo, au kwa sababu wale ndo yatima ndo wanafanywa hivyo. Sasa ni vitu ambavyo baba na mama wanatakiwa kushirikiana sawa katika malezi.
na kutengeneza wale watoto ambao wamekuwa na makundi tofauti wajione wapo kwenye kundi moja. Si nguvu inaenda kwa baba.
No.
Kwa hiyo nadhani wao wakitengenezwa tangu wadogo, wakiwa wakubwa wanashikana. Mara nyingi kumekuwa na matabaka kwamba ndugu wa baba mmoja hawapatani. Nadhani hii ipo mpaka kesho. Ndugu wa baba mmoja si sana kuwa wanapatana. Na sijui kuna historia gani baina ya mashangazi na watoto. Sijui yani upande wa baba sijui una vitu gani ambavyo vinakosea kwenye jamii kiasi kwamba lazima kuwe na kasumba. Si vitu ambavyo tunavi entertain, tunatamani familia ikue ikiwa inashikana. Na sisi wake ambao tunaolewa kwenye familia hizi, tukikuta hizi dosari ndogo ndogo, lazima tutengeneze ushirikiano baina ya hawa watoto na familia zao. Lakini jambo jingine, ubaguzi usibezi kiasi kwamba mpaka mtoto akajihisi kwamba mimi nabaguliwa kwa sababu mama yangu hayupo. Nikifikwa na shida manake moja kwa moja nimfuate yule mama. Tusihamishwe skuli, kwa sababu wengine, kwa sababu wale mama yao alikuwa anawasomesha international school, kashakufa, inabidi tuwatoe. Kama hali inaruhusu waendelezwe pale pale, lakini kama hali hairuhusu watasoma pamoja na hawa wenzao. Lakini je, kama itakuwa watoto walioachwa ni watoto wa kike, likifika swala la kuwa wamepata ukubwa kama wadogo, nani atawajibika kuwashughulikia? Huyu mama wa kambo ana uwezo wa kuwashughulikia, tena akawashughulikia vizuri tu na bila hata ya kusema labda si wana kwao, si wana hivi, na ukamtengeneza mtoto ambaye ana huruma na imani. Nadhani ifike mahala sisi wanawake tujue sehemu zetu za kujipatia thawabu ni hizo. Ninaye mmoja katika wanafunzi wangu, yeye analea watoto wa mumewe 4 na yeye mwenyewe anao 3, jumla analea watoto 7. Na mwenyewe anasema hasa kwamba mume wangu katika kitu ambacho ananishukuru mpaka kesho ni hichi cha kulea watoto wa marehemu mkewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajichukulia credit kwa mume, unajitengenezea CV nzuri hata huko upande wa wakwe kwamba tumemwoa lakini kawakubali watoto na anawalea vizuri na hajawabagua.
No.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujifunza na kujivunia.
Na unadhani nini chanzo na nini tatizo? Kwa sababu wewe amekuja mwanamme amekuchumbia, umempenda na umekubali kufunga naye ndoa. Lakini tatizo sasa linakuja kwa watoto. Sawa, kuna majukumu ya kuwasimamia pale nyumbani, lakini naamini kwa asilimia kubwa mavazi ananunua baba yao, chakula, yani huduma zote anafanya baba yao.
Za lazima.
Wewe utaandaa chakula kuhakikisha, na wakati mwingine labda hata mhudumu wa kazi yupo, wewe utakaa pale kama mama kuwasimamia katika mambo mengine.
Mengine.
Mwanamke nini hasa kinachompatia ujasiri mwanamke akawakataa watoto wa mwenzake? Yeye anamtaka bwana tu, lakini hataki watoto wa bwana.
Roho mbaya. Roho mbaya na huo binafsi niliozungumza mwanzo. Kwa sababu kama umetengenezewa mazingira mazuri ya malezi, kinachokukwamisha wewe kuwalea hawa watoto kitu gani kama sio roho mbaya? What if wewe ndio umekufa? Je, watoto wako wasipate mama mwingine wa kuwalea? Sasa kwenye mazingira kama haya sasa, mwanamke unatakiwa ujitathmini. Mimi nikilea hawa, kesho nikiwa sipo, Mwenyezi Mungu ataniletea mtu ambaye atawalea hawa watoto. Kama tutakuwa tunafikiria upande wa kidini manake. Je, mimi nikimfanyia roho mbaya mume wangu kuhusu watoto wake, nikifa mimi nani atawahudumia wanangu? Nani atawalea wanangu? Wakati mwingine tunatenda wema kwa watu ambao hatutaki watulipe. Sisi tunakopesha kwa Allah. Yeye ndo atajua atulipe vipi kwa namna ambazo yeye anazijua. Sasa mtu wa aina hii tunaweza tukasema huyu si mtu ambaye anapenda future nzuri za watoto wake yeye mwenyewe aliwazaa. Ukimfanyia ubaya mtu, ule ubaya utakurudia kwa njia moja au nyingine. Na ukiufanya wema, ule wema utakurudia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo utakachokipanda ndio utakachokivuna.
Sasa mwanamke ambaye labda anahisi akipoteza muda wake akamhudumia mtoto kama yule au watoto kama wale, watakuwa hawana shukrani. Labda yani ndo ishatengenezeka mentality hiyo, hawana shukrani, watoto wa mama yao kashakufa, mimi nitaka mimi situpi nguvu zangu, sijui hivi, yani kwani hawana kwao. Sasa ni vitu ambavyo wanawake tunavyo, si vitu ambavyo vya kukaa tukaviendekeza, na wakati mwingine vinatuharibia, kwa sababu mume akiona huwajali na huwapendi watoto wake atapunguza mapenzi kwako. Sasa akipunguza mapenzi kwako, unajenga au unabomoa? Ni vitu vya kujifunza. Ukihisi dhiki, mume ana uwezo, peleka boarding wote wako na hao wake, alafu uone. Kwa hiyo si vitu vya kuviendekeza kwa kweli.
Na hapa tumejaribu kuzungumzia kulea watoto wa mke aliyefariki, lakini inawezekana mke yupo lakini katalikiwa, kuna watoto kule, aliolewa akamtaka bwana mwenyewe yani.
Ndio.
Sasa kufika pale kuna watoto kila siku ugomvi, si wataka watoto wao koa na mama yao, fanyeni hivyo. Hii tunaiangaliaje pia?
Kama watoto ni wakubwa, washafikisha umri labda wa kusema wanachukuliwa na baba yao, na baba yao hana sehemu nyingine ya kuwapeleka zaidi ya watoto kuwachukua yeye mwenyewe akawahudumia. Mi nadhani huyu mwanamke kabla ya kuolewa alikuwa anajua situation ya mumewe. Kama atakuja kufanya ukorofi baadaye ni yeye tu na kalbikasi zake. Lakini mume anatakiwa achukue maamuzi magumu. Kama anaweza kuwaondosha watoto, basi ni bora apeleke huduma kwa huyo mama yao. Sasa yule mwanamke akishakuona simu zimekuwa nyingi, mtoto hana hichi, mtoto hana kile, akili itamkaa sawa, mwenye ataambia watoto warudishe. Kwa sababu si utampanda wivu, kila siku unaenda huku kupeleka huduma, kwani si walikuwa hapa hapa? Yeye mwenyewe atasema watoto na warudishwe. Kwa hiyo ni njia simple tu mtu anaweza kuifanya, kwamba kila siku nasema na wewe husikii, basi wacha niwachukue watoto niwapeleke.
Unajua pande zote mbili wale watoto wanakuwa kisingizio. Unajua ukiishi na mtu hakuna mtu ambaye ana mabaya 100%.
Kabisa.
Mmeachana, lakini kuna time unakuwa unamtamani, unajua angekuwepo hapa.
Kwani watu wakiachana wanatamaniana?
Naam kabisa, somo usiseme somo, Tuliyaishi maisha yao tunayajua hayo. Unatamani tu, unatamani umuone mtalaka wako, lakini unasingizia mtoto. Nataka kumuona mtoto.
Sasa kama unatamani umuone muda wote, ulimwachia nini?
Mambo.
Au ndo riziki imekwisha?
Wakati mwingine wazee wanasema hasira hasara. Kisha wakati mwingine ukiangalia watu wengi wanaacha kwa hasira. Unaacha. Ndio maana unakuta mtu anamwacha mwanamke talaka tatu. Ashazimaliza anasema tatu ni moja.
Sasa hapo anatafuta hao maulama waliokhtalifiana, atafuta anayejiridhisha yeye.
Anaambia mie kuanzia leo nimekunua mikono mie na wewe basi.
Basi.
Ukiambia ulimaanisha nini? Ah, mimi niliambia mimi basi, anaigeuza geuza isiwe talaka. Kwa ufupi watu wengi wanatoa talaka, lakini baadaye unakuta kila mmoja alikuwa anahitaji kuishi na mwenzake, na hakuna mtu asiyokuwa na mazuri pamoja na mabaya.
Ndio.
Kuna temu unamtamani angekuwepo hapa, chakula chake kizuri, au alikuwa hivi, nikija ananirukia mgongoni, una misimisi viji mambo kama vile. Ah, uko wapi? Nataka kumuona mwanangu. Kumbe unataka kumuona yule mzaa chema yule.
Mtaraka wapi?
Na wallahi nakwambia asilimia kubwa ndoa nyingi zimerudi kwa staili hiyo. Na ukienda kumuona pale katia mahina mahina yake, kavaa vizuri, unaanza kuhisi kama mrejeshe nyumbani.
Wow. Alafu wanawake wale watu sijui wanakuwa na visa gani? Akishajua tena mtoto anakuja kuangaliwa, yeye tena ndo anatafuta nguo mpya avae, ajipambe, nyumba ifukize.
Ni kweli, ni hekima kweli.
Kwa hiyo mambo si ungeyafanya wakati upo ndani bwana. Anyways, lakini muhimu
Sasa kama ulizitoa tatu, hapo ndo unapoanza kutafuta njia, unaanza kufikiria sijui nitafute mtu akanitolee mkhalili, jambo ambalo halifai katika dini.
mhalili.
Almradi kwa kweli tumejifunza mambo mengi na lazima tuweke hakiba. Leo nyeo zetu zimebadilika, lakini kwa kweli wale ni watoto, huwezi kujua nani atakufaa baadaye.
Nani atakufaa baadaye?
Inaweza kuwa ni sababu wakawa na neema na ukanufaika kwa neema ile. Kwa sababu kawaida bwana, huwezi kumtendea mtu wema akausahau, ni aghlab sana.
Wema haulipiki.
Naam, bila shaka. Basi tuweke nukta hapo, na wewe mtazamaji, tunayazungumza haya kwa lengo la kuweza kutengeneza familia bora ambazo pia zitapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje wewe unampenda mwanamme, unakubali kila kitu, mimi na wewe, kila siku ya siku ukienda nyumbani unaanza kuadhibu watoto wake.
Unajiekti kwa mume, unawapenda watoto, watoto wangu siku ya siku unawanyima chakula, unawapiga bakora, unawanyanyasa watoto baba yao akiwa hayupo. Unapandikiza mbegu ya chuki kwa watoto na kwa Mungu pia huna chochote. Tukushukuruni sana, na tunaomba pia kwa watu wenye mada mbalimbali tutumieni mada hizo, lakini pia kusubscribe channel yetu AlFatah TV Online. Hatuna la ziada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nilikuwa niko naye Atia binti Ali Somo Mtoto, na tulikuwa tukizungumzia kulea watoto wa mke aliyefariki. Fadhila zake pia ni nyingi na utakuwa umefanya jambo jema.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.